Ni matumaini yangu buheri wa afya mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe katika kipindi cha Hot News ambapo tunakuletea mkusanyiko wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rosette Swedi. Na moja kwa moja nikianza na habari za kitaifa, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema anatarajia kuingia nchini Machi 1, 2023 akitokea nchini Canada, na tayari baadhi ya wanasiasa wamewasili nchini kwa ajili ya mapokezi ya ujio wake. Mwanasiasa mkongwe nchini Kenya Profesa George Wajackoyah tayari amewasili nchini Tanzania kwa ajili ya kushiriki kwenye shughuli za kumpokea Godbless Lema, na amezungumza haya wakati alipowasili nchini.
And Tanzania has got another leap of success in terms of human rights, in terms of moving forward in economic emancipation. And we are so grateful to Africa as a nation for producing a woman president. Women must now be counted to be part of the progress that is ongoing, to be part of development that is ongoing. And for Godbless Lema, we thank you very much for returning home. We thank the Tanzanian government for making it possible for Godbless to come in. I know what happened during that time when we were both arrested. Mimi naye tulishikwa na watoto wake wote, tukawekwa ndani kule kule Kenya, sio upande huu, na tukafanya hivyo tu vile mawakili huwa tunafanya. Watanzania nawashukuru sana. Tunaelewa historia yenu kutoka wakati wa Mwalimu Julius Nyerere. Mwalimu Julius Nyerere alipofariki kule Uingereza, nilikuwa pale, nilikuwa kama neighbor. Na tulishughulika, tukashughulika. Na sikujua siku nyingine kwamba mimi pia nitajivuna kuwa Tanzania. Tanzania ni nchi moja ya maana sana, maanake ndio nchi pekee ambayo haina ukabila kama kule kwetu Kenya.
Na nikiangazia huko kunako habari za kimataifa, mzozo wa Urusi na Ukraine umezidi kupamba moto huku mapigano makali kuwahi kutokea tangu Urusi ilivyovamiwa Ukraine yakiendelea kushuhudiwa Bakhmut huko jimboni Donetsk, ambapo baadhi ya maeneo yanadhibitiwa na Urusi pamoja na ushirika wake. Wakati vita hiyo ikiwa tayari imeshatimiza mwaka mmoja, si ndani ya nchi hiyo au washirika wa NATO pekee wanaofuatilia, lakini hata katika maeneo mengine duniani wapo walioguswa kwa karibu na kuzungumza haya.
Watoto wangu wawili ambao kwa sasa hivi wako nchini Ukraine katika mkoa wa Kharkov. Nimekuwa na wasiwasi kwa sababu serikali ya Ukraine imekuwa ikiomba tu silaha, kila siku wanapewa silaha, na silaha hizo ni kwamba hazitumiki kwenye eneo la Urusi, zinatumika kwenye eneo la Ukraine. Kwa hivyo ni kwamba majengo yanavunjwa, watu wanakufa, lakini hawajui kwamba wale watu wanaokufa na wenyewe pia maisha yao ni muhimu. Hata kama wanakufa watu sio wengi, lakini hata kama mtu mmoja akifa, lakini maisha yake yale ni muhimu sana. Vita hii ina madhara makubwa sana kwa raia, miundombinu na jamii kwa ujumla.
Na tukiangazia huko nchini Nigeria, ambapo mgombea wa urais wa chama tawala nchini humo Bola Tinubu anaongoza kwa kura katika majimbo 20 kati ya 36 nchini humo. Matokeo hayo ya awali yalikusanywa na shirika la habari la Uingereza Reuters, lakini upinzani wamesusia zoezi la kuhesabu kura kwa kuonesha mashaka ya vitendo vya udanganyifu. Matokeo ya awali kwa majumuisho ya majimbo yanaonyesha Tinubu yuko mbele kwa kura zenye asilimia 39.7 sawa na milioni 5.4 dhidi ya Atiku Abubakar wa chama kikuu upinzani People Party akiwa na kura milioni 4.4 sawa na asilimia 32. Mkusanyiko huo wa habari za kitaifa na kimataifa unanihitimishia Hot News ya siku ya leo. Nikusihi mtazamaji wa nPoint usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook @nPointtz. Na kwa niaba ya wote walioandaa kipindi hiki, mimi ni Rosette Swedi.